La polisi kanda maalum limepiga marufuku matembezi ya amani yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyokuwa yamepangwa kufanyika kesho. Badala yake limeruhusu mkutano wa hadhara utakaofanyika katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, naibu kamishna wa polisi DCP Suleiman Kova amesema kutokana na sababu za kiusalama jeshi hilo limezuia matembezi hayo kwa kuwa yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Tumewakatalia kwa barua kwamba wao waendelee tu na mkutano wa hadhara, hiyo hauna tatizo, tutawalinda kama tunavyofanya kwa vyama vyote. Lakini mambo ya kutembea kutoka maeneo mbalimbali makundi makundi, hayo ni maandamano ambayo hayakubaliki, na tumewaandikia kabisa kwamba hatutaruhusu hiyo. Na sisi katika swala hilo tutashughulika na mtu mmoja mmoja, wale ambao tutawakuta kama wanaandamana, wale wanaotembea barabarani ndio tutawakamata wale, kwa sababu sheria inatakiwa kila mtu aijue.
Akizungumzia matukio ya uhalifu, Kamanda Kova amesema jeshi hilo limekamata bastola tatu zinazoshukiwa kuwa zimekuwa zikitumika katika matukio ya jambazi na kuwashikilia watuhumiwa zaidi ya 90 wa makosa mbalimbali, wawili wakiwemo majambazi.
Na katika uhalifu huo ambao ni wa kutumia silaha, tumeweza kukamata silaha kama vile bunduki, yani aina ya bastola ambazo ziko hapa. Bunduki jumla zilikuwa ni tatu, lakini katika hizi bunduki tatu, mbili ni bunduki halisi, moja ni bunduki ambayo ni toy pistol hii. Lakini mtu akikunyoshea hivi kama wewe ni mgeni wa silaha unalala chini. Kwa hiyo zimekamatwa silaha hizo na risasi kama tano hivi za bastola kama zinavyoonekana. Na kukamatwa kwa bunduki hizi au bunduki hizi tatu ni muhimu kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba silaha hizi zinaweza zikaua, zinaweza zikajeruhi au kuleta hofu.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linamshikilia mwanamke mmoja, Shatui Daniel Tarimo, mkazi wa Magomeni, kwa tuhuma za kuwa kinara wa wizi wa pikipiki baada ya kumkamata akiwa na pikipiki zaidi ya 10 za wizi, nyingine zikiwa zimeng'olewa vipuli ambavyo vimekuwa vikiuzwa katika maduka mbalimbali katikati ya jiji. Aidha, jeshi hilo limefanikiwa kukamata magari matatu pamoja na marobota 150 ya mitumba yaliyoibiwa jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.